Right. Kuzidi sana ni kuwa na uhakika wa kile unachokifanya. Unajua mimi siwezi kuendelea kufanya kitu ambacho sina uhakika nacho. Sitakuwa ni mambo ya ajabu. Unafanya kitu chenye hasara na unaendelea. Uwe na uhakika wa kile unachokifanya, kwa sababu Mungu anataka ukifanye katika namna ya kuendelea. Anasema mzidi sana katika kufanya kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Kila mwamini anatakiwa kuelewa ana wito wa kumtumikia Mungu kwa bidii. Kuzidi sana ni kuweka bidii. Weka bidii. Mungu ajitwalie utukufu kupitia wewe. Hautakuwa unaomba. Unajua unajichosha. Unajichosha kwa sababu haukai kwenye kanuni. Wewe unafunga maombi, unafunga, unamwomba Mungu kodi. Mungu hajui kwamba wewe unatakiwa ulale. Hajui kwamba unatakiwa uwe na mahali pa kuingia na kutoka. God is very aware. Maombi mengine mkatalie ibilisi asikutishe. Unajua Yesu akiwa anaomba pale nyikani, mjaribu alikwenda akawa anamuonyesha mahitaji yake. Sio kama unanielewa. Kuna watu wanaomba kwa sababu shetani kawaonyesha kwamba wewe una hitaji kubwa, hutaweza kufaulu. Sasa mtu yeyote anayeomba kwa sababu kaonyeshwa hitaji na shetani, maana yake huyo hawezi kupokea. Kwa nini? Anaomba hitaji ambalo sio leading of the Holy Spirit. Umeongozwa na kitu kingine, sio Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu lazima ujue una Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayekuongoza kuomba. Uombe nini? Ni Roho anahusika, sio mihemko na mazingira. Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba nisikie. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapomwomba Mungu, usimwombe Mungu kwa sababu kuna mazingira. Aise, Mungu anisaidie, sielewi na imani ya namna gani. Mungu anisaidie. Mungu anisaidie. Narudia tena. Yaani mimi sijui na imani ya namna gani. Mimi sipataki shida. Mimi nakuombea wewe. Hilo ndio hitaji langu mimi, wewe. Yaani nakuombea wewe. Mimi sijawahi kuomba chochote kinachonihusu mimi. Nipige magoti kabisa naombea nini ambacho mimi naweza nikakikosa? Kitu gani? Mimi nikae naomba Mungu anipe sijui nguo za kuvaa au chakula au kodi au sijui kitu gani? Hapana. Mimi nakuombea wewe. Hiyo ndio assignment yako. Mungu husika, tenda, ponya wanaosafiri, wale ambao Mungu anatamani kutumikia, wanaofanya biashara, na kuombea wewe. Lakini ili muunganiko wangu na wakwako uweze kushikamana, ni lazima wewe uwe macho. Kwa sababu ili Mungu atende kwako, Mungu anakutegemea wewe pia. Mimi nakuombea maombi ya kikuhani, ila ili Mungu akuinue ni lazima wewe ukatae kuwa na assignments za shetani, ukubali kuongozwa na Roho ili Roho akupeleke kwenye maeneo yako sahihi.
Amen.
Hivi mnanisikia kweli?
Amina.
Yesu alionyeshwa mahitaji na shetani, akaambiwa kama wewe ni mwana wa Mungu, proof kubadilisha mawe haya yawe mkate. Unafikiri hilo ni jambo zuri? Usipobadilisha, maana yake unadhihirisha wewe sio mwana wa Mungu. Ila ukibadilisha mawe haya yawe mikate, ukanithibitishia kwamba mawe yanaweza kubadilika, nitaconfirm kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Hiyo ni sifa nzuri ama sio sifa nzuri?
Sio
Kudhihirisha kwamba ninaye Mungu ni sifa nzuri ama sio sifa nzuri?
Sifa nzuri.
Je, Yesu alifanya?
Hapana.
Unafikiri alikosea?
Hapana.
Kwa nini hajakosea? Na wakati sifa nzuri ni sifa nzuri ni ile ya kumdhihirisha Mungu kwamba yuko hai na anatenda. Yeye Yesu hakufanya hivyo. Unafikiri kwa nini Tunakubaliana kwamba hakukosea.
Kwa sababu
Yesu haombi ili kumdhihirisha Mungu kwa wanaotafuta Mungu adhihirike, wakati sio assignment ya Mungu.
Amen.
Hana mashaka na Mungu wala hahitaji Mungu ajitambulishe kupitia yale wanaoongea wao. Wewe unakaa na watu nyumbani wanakwambia haya, muombe Mungu wako, wewe si umeokoka wewe. Omba Mungu wako, alafu uone unaanza kulia ndani. Mungu, si unaona ninavyodhihakiwa? Si unaona Baba nadhihakiwa? Wameshasema, wameshaongea, nini wewe Mungu? Unakesha usiku kucha, kesho unaamka unauma kichwa. Maana maombi hayana Roho Mtakatifu hapo. Unaamka unapiga miayo pale. Maombi hayo kuongozwa na Roho, umeongozwa na watu walioongea au kutumiwa na shetani. Unafikiri kila kitu unatakiwa kuwathibitishia watu kwamba wewe ni mtu wa Mungu? Kuna vitu vingine kama wamuoni Mungu wako, tafuta mlango wa kumuona Mungu wako. Iko siku utakuta wamelala kitandani, usiogope kuweka mikono juu yao. Watamuona Mungu wako live kwa namna ambayo hutakaa uamini.
Amen.
Na hapo ndipo watatambua kwamba kumbe hili jitu lina Mungu. Siku ile alikufanya kama tulivyodhani, likanyamaza kimya, lakini tulipoingia kwenye migogoro ya kiafya lilishusha mbingu, na mbingu imetenda, na mbingu imejibu, na mbingu imeitika. Nimetambua hili jitu lina Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Unatafuta kuthibitisha vitu ambavyo Mungu hajakutuma, hatafanya. Hatafanya. Hatafanya Mungu. Hebu muelewe Mungu anasema vita sio vya kwako. Vita ni vya
Bwana.
Unafikiri Mungu angelikuwa na hasira kama za kwangu, tungeishi?
Hapana.
Eh? Yaani Mungu angelikuwa na hasira kama za kwako, kama za kwako, tungeishi? Si wakifanya tu wamefanya, wamefanya, wamefanya. Unashangaa unaamka asubuhi upande huu mfe wote. Mungu hauagi hivyo. Usijitaabishe. Mungu hau hivyo. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Anatambua wewe ni chuma cha pua, wewe ni panga linalokata kuwili, wewe ni mwamba, wewe ni rungu lake. Yeye ndio amekushikilia, na kwa sababu amekushikilia, nataka nikwambie, anajua wapi pa kupiga, anajua wapi pa kurusha, anajua wapi pa kuweka. Haleluya!
Amen.
Usihangaike, usianze kuangalia watu ambao wanakusumbua sumbua, ukaanza kuangalia kama wanatakiwa kufa asubuhi. Utawakuta nakula kesho. Utakwazika. Najiuliza huyu mpaka leo bado anakula, wakati alinikwaza sana tena kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana yuko wapi sasa? Mbona huyu jamaa mwaka jana nilimuona akiwa hajanenepa, sasa namuona anazidi kunawiri. Ni kwa sababu wewe uliifanya kazi ya Mungu kuwa ya kwako, ya kwako ukamwachia yeye. Fanya nafasi yako. Umeitwa kuwa mtumishi wa Bwana, kuwa chombo cha Bwana. Beba kusudi la Mungu, endelea nalo mbele. Hata kama wanakukataa, songa mbele. Hata kama wanakusema, songa mbele. Hata kama wanakuonea, songa mbele. Hata kama waoni matokeo, songa mbele. Biblia inasema msitikisike, mkaendelee kuitenda kazi ya Bwana bila kukata tamaa. Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usifanye kazi zisizokuwa za kwako. Wewe shida yako unachemka sana ndani. Unachemka chemka sana. Yaani watu wakikukanyaga kidogo mapovu. Yaani saa hiyo hiyo nataka kumuona Mungu wa moto. Shuka Mungu wa moto. Ulishuka kwa Elia. Kwa Elia ilikuwa ni process. Wewe hujasoma Biblia vizuri. Ilikuwa ni process ndefu. Soma sura ya 16. Nini kilitendeka kabla ya sura ya 18? Soma sura ya 17. Nani? Elia anazunguka, anazunguka. Oh, unajua tatizo lako unasoma kirahisi. Akatoka, akaenda Kerithi, akafika Kerithi, akanywa maji, akala chakula, akatoka kale. Roho wa Bwana akasema, ondoka Kerithi, mvua hamna tena, maji hakuna. Akatoka, akaambiwa Nenda Sarepta, akaenda Sarepta, akafika pale akamkuta mwanamke. Unafikiri rahisi? Hey, haikuwa rahisi, ni process. You need to listen to the Lord, alafu usikie vizuri bila kupotea. Unadhani ni rahisi kwenda kula chakula cha mama mjane? Unakaa pale unaweka nne, alafu mama mjane yuko pale na watoto na mtoto wake wanatafuta kufa, wewe unabugia, wewe unabugia, wewe unabugia. Unafikiri ni rahisi? Sio rahisi. Kwa hiyo usiyachukue mambo ukashangaa, unachukua kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo unakusanya, alafu wewe umekazana tu, leo wameniona wala wamenishughulikia, wamepambana na moto, wamegusa mboni yako, shuka leo moto uonekane leo leo. Mungu hafanyi hivyo. Mungu hayuko hivyo. Mungu anataka yule ambaye anapambana na wewe ufike umwambie, Baba, huyu anapigana na wewe, apigani na mimi, na yabariki maisha yake, namwita kwako, ninamtakia baraka, ninamtakia amani, ninamtakia badiliko, ninamtakia geuko. Anapoendelea wewe unasema leo Baba bado anaendelea, namwita tena, ninambariki tena, ninamtaka tena. Siku ingine anapita hajakusalimia, oh, unasema nitamkaribia ili nimsalimie, maana huyu anatakiwa asalimiane na mimi. Oh. Unaacha kazi ya Mungu, Mungu sasa anashughulika naye. Wewe usiyesalimia watumishi wangu, nataka nikufinye kidogo. Anafinywa kidogo, unamkuta pale amelala, unamwambia sema Bwana Yesu, anasema Bwana yetu. Unamwambia kaza misuli, usiseme yetu, hatuna yetu, tuna Yesu. Kaza misuli, kulikoni? Mbona zamani wewe ulikuwa unakaza misuli, leo vipi? Damu inavuja. Ongea vizuri, sikusikii. Hiyo ndio inakuwa kazi yako. Sio wewe kupambana naye leo, utajikuta wewe ndio umekufa. Umemwacha anaishi. Mchawi hauuawi kwa mawazo, hauuawi kwa miemko. Mchawi anauawa kwa kuitambua kweli na kusonga mbele. Semeni amina. Biblia inasema nini?
Amen.
Mkazidi sana kuifanya kazi ya Bwana, hata kama wote hawawaelewi, wewe endelea.
Amen.
Hata kama kila kitu unachokifanya kinaonekana hakifai, hakifai, hakieleweki, wewe usikate tamaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amina.
Biblia inasema kwa sababu kazi ya Bwana unapoitenda, kwa maana kwa kuwa mwafahamu ya kuwa tabu yenu si bure katika Bwana. Nataka nimalize nikiongea hapo. Tabu yako si bure katika Bwana. Biblia inamaanisha nini? Unapoifanya kazi ya Mungu, sema kazi, tabu yenu si bure katika Bwana. What does the Bible mean? Biblia inamaanisha kumtumikia Mungu ni ajira inayolipa kuliko ajira zote. Kwa nini? Unapomtumikia Mungu unakubali kwamba niliumbwa kwa ajili yake na kwa ajili yake ninaishi. Unapomtumikia Mungu unaitika wito ambao mbiu hiyo iliwekwa na Yesu. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, haya mengine mtazidishiwa. Unapomtumikia Mungu, fahamu the more unajitoa kwa ajili ya Mungu, ndivyo Mungu anavyokufunika na baraka zake, ndivyo Mungu anavyokufunika na ulinzi wake, ndivyo Mungu anavyokufunika na nguvu zake, ndivyo Mungu anavyokutambulisha. The more unajimimina, ndivyo Mungu anakuletea watu, ndivyo Mungu anakukutanisha na watu sahihi, ndivyo Mungu anakutambulisha kwa watu sahihi. The more unajitoa kwa Mungu, ndivyo Mungu analeta hali ya kukuelevate, kukutambulisha, kukuinua, anakupeleka mahali ambako wewe hujawahi hata kuwaza, anakuletea watu, anafanya mambo ambayo kimsingi katika namna ya kawaida hayafanyi, kwa sababu Jina la Bwana libarikiwe. Nisikilize, maisha yanakutaka mwenyewe wewe mwenyewe kuyabadilisha.
Amen.
Hakuna mtu atakayekuja kubadilisha mustakabali wa maisha yako, ni wewe mwenyewe. Lakini siri ya mabadiliko ya maisha ni wewe kumruhusu Mungu akutumie kama chombo. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kila jasho, kila sadaka, kila huduma unayofanya kwa ajili ya Kristo ina thawabu duniani na mbinguni pia. Kila jasho unalolitoa, kila huduma unayoifanya, unajitoa kwa ajili ya Mungu, unafanya. Sikiliza, ukiona unapita kwenye mapito, unapita kwenye mapito, mtazamo wako wewe, mtazamo wako uwe thabiti katika kumtegemea Mungu.
Amen.
Usikubali shetani akuchengeshe. Mtazamo wako utembee katika namna ya kumtegemea Mungu bila kuangalia nini kinachozungumza, nini kinachoongea, kitu gani kinachotaka kubadilisha mtazamo. Hapa kuna vita ndio, kuna mapito ndio, kuna dhiki ndio, kuna hali ngumu ndio, lakini jambo moja najua, nitaifanya kazi ya Bwana. Usirudi nyuma, usirudi nyuma, usirudi nyuma, na usifanye kwa ulegevu.
Amen.
Usifanye kwa mbadala, unafunga milango. Unajua Mungu huwa anaruhusu jaribu lije likupime kwamba je, una uwezo wa kwenda masafa? Au hujawahi kumsoma Ayubu? Hujawahi kumsoma Ayubu? Mbingu zilikaa na shetani kikao. Mungu akasema, umemwona mtumishi wangu mwelekevu, mnyenyekevu, mwaminifu, mtu wa Mungu asiyefungamana na kuambatana na kitu chochote, unamuona? Shetani akasema hamna kitu, huyu hamna kitu, umemzikia, ndio maana yuko hivyo. Ondoa ulinzi uone kama atakuwa hivyo. Bwana asifiwe. Mungu akaondoa ulinzi. Alipoondoa ulinzi, haya, shetani akapata mlango. Watoto wamekufa, mali zimekufa, vitu vyote vimekufa, kisulisuli, pepo mbaya umepita. Watoto wanapokufa anapewa taarifa, jamaa anabaki na Mungu. Shetani anarudi kwa Mungu, namwangalia, anamwambia si umeona amebadilika, yuko vile vile, anaweweseka, yuko vile vile. Okay, ulinzi uliompa, ulimpa ulinzi kwa ajili ya watoto. Umechukua baraka, lakini umeacha afya yake, umeacha mwili wake, ndio maana hawezi kubadilika. Ana uhakika kwamba hivi vilivyoondoka ana uwezo wa kuvileta tena, kwa sababu ni mzima, afya yake ni nzima. Haujamuonyesha maumivu, kwa sababu wengine hawana roho ya upendo. Yamkini huyu hawapendi sana watu wa nyumbani mwake, watoto wake walikuwa wa kawaida, mali zake zilikuwa za kawaida, lakini ukigusa mwili akasikia maumivu ya moja kwa moja, akakuacha. Akaambiwa nenda, roho yake ibakishe, maana ninayo kazi nayo bado. Akaondoka shetani, akaenda akaupiga mwili wa Ayubu. Ayubu akapigwa madonda kuanzia utosi mpaka ukanyagio. Biblia inasema akakaa Ayubu kwenye eneo ambalo lina vigae vya nyungu vya kujikunia, akaanza kujikuna majipu yale. Wanakwenda marafiki zake, watu waliomjua uaminifu wake kwa Mungu, weledi, uchaji, mtembeo, wanakwenda badala ya kumtia moyo wakamwambia, hapana, tunamjua Mungu anajitambulisha, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo gumu linalonishinda. Mungu anajitambulisha, watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora, hao ndio wanaopendezwa nao. Huyu Mungu anayejitambulisha, mimi ni Mungu ninawalinda watu wangu. Huyu Mungu anayejitambulisha asingeliweza kuruhusu majipu ya kupiga kiasi hichi. Una shida wewe, una shida. Geuka, tubu, tengeneza na Mungu, huenda atakupa rehema. Ayubu anajichunguza, anajiangalia, anaona hakuna eneo lolote ambalo anahitaji matengenezo.
Kushoto yuko safi, akigeuka kulia yuko safi, hatua zake ziko safi, kwenye familia yuko safi, pamoja na Bwana yuko safi, kihuduma yuko safi, maeneo yote yuko safi. Anasema natengeneza nini? Wapi pa kutengeneza? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mke wake akakaa na wale jamaa anawapikia, wanakula, wanakunywa, wanashinda mchana, asubuhi wanamfuata tena, wanamwambia wewe utakufa. Wakishakuwa wamekula ugali wake, mama akaona huu mtihani sio. Baba, hakuna Mungu duniani wala mbinguni hayupo. Huyu unayeambatana naye, huyu anaweza akawa kibaka kama vibaka wengine. Hakuna Mungu anayeweza kuruhusu matatizo kama haya ya kupata. Mpe knuckles akuelewe kwamba humuelewi, hamuelewani, ili ufe. Maana afadhali yatokee hayo kufuru. Ayubu akageuka akamwambia, acha ujinga dogo, mimi nilikuoa uwe msaidizi, kausha, tulia, tulia, tulia. Haya unayoyaona lazima yatokee, lakini Paulo alishayaona akasema, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kuitenda kazi ya Bwana, maana kufanya hayo jasho lenu halitatoka bure, ninyi mtavuna. Katika mambo haya kuna mavuno mbele, kuna baraka mbele, kuna uzima mbele. Baba, usisumbue, rudi jikoni, tulia jikoni, rudi, tulia. Mama akageuka, isiwe tabu, endelea na majibu yako, utajua mwenyewe. Mwanaume akabaki pale, mbingu zikashuka. Sura ya 24 kitabu cha Ayubu. Haya niliyokuwa naongea ni sura ya kwanza na ya pili. Sura ya 24 unamwona Ayubu ni chuma cha pua, anapiga injili pale, anasema 22, 21, kama sio 21, 22, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yote yatakapokujia. Mema hayaji tu hivi hivi, yanaikuja kwa sababu kuna mtu ana imani thabiti, ana imani ya kuhamisha milima, ana imani ya kuendelea, ana imani ya kutumika, ana imani ya kuvuja jasho. Hata kama watu wote wanaona kwamba huyu ameishiwa, huyu hafai tena, yeye anatambua mbingu zilinichagua zikaniweka, nitafanikiwa hata kama wote hawaoni, mimi nakwenda pamoja na Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Yeye anaelewa aliyeniita ndiye anayenipaka mafuta na ndiye ambaye anaruhusu magonjwa na ndiye ambaye anaruhusu nipite mapito haya. Kwa hiyo sitarudi nyuma, sitatikisika, sitaacha njia, sitaacha utumishi, sitaacha kazi ya Bwana, sitaacha kwenda na Bwana, hata kama yote ni mabaya, hata kama nimengoja na nimeomba yajatokea, hata kama hata mume wangu hanielewi, hata kama hata mke wangu hanielewi, hata kama wachumba wamenichumbia wameniacha, bado nitakanyagia pale pale, nitasimamia pale pale, maana najua kazi yangu sio bure. Inua mkono wako wa kuume juu, funika macho, ninayabariki maisha yako kwa namna ya tofauti.
Amen.
Bwana akuimarishe, Bwana akuzalie matunda katikati ya majaribu unayoyapitia.
Amen.
Bwana akutambulishe, Bwana akupe njia ya kupita, Bwana akufungulie upenyo mpya kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa kila namna iliyokufifisha, ikakutesa, ikakutaabisha, ikakuondoa kwenye utumishi, ikakuondoa kwenye hali ya kuimarika, kukaa kwenye imani thabiti, ikakuondoa kwenye hali ya kuendelea, ikakupiga, ikakuondoa kwenye hali ya kutambua ya kwamba pamoja na mambo yote yuko Mungu anakwenda kuachilia neema ya ujira wake kwenye maisha yako. Ninakutangazia na kukutamkia freedom in the name of Jesus. Ninatangaza uhuru wa maisha yako. Ninatangaza kibali kwenye maisha yako. Ninatangaza neema kwenye maisha yako. Ninatangaza jambo jipya kwenye maisha yako. Ninatangaza promotion.
Kwenye maisha yako. Ninatangaza imani yako imarike kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa neema athibitike kwa maisha yako. Bwana wa ukombozi akanene mema juu ya maisha yako, ukaone kusudi la Mungu likitimia, ukaone kusudi la Bwana likitimia kupitia maisha yako. Ninakuinulia msaada kutoka patakatifu, ninakutambulisha kutoka patakatifu, ninaruhusu neema na mafuta mapya yashuke ndani yako, naruhusu kibali na nguvu mpya ziachiliwe ndani yako, naruhusu ukombozi na mamlaka za kiungu ziruhusiwe ndani yako. Bwana wa mema akuinulie msaada waliokukataa usiwatazame, akupe macho ya rohoni, akupe macho ya kuona, akupe macho ya kutembelea, na miguu yako ikatiwe nuru, ukamwona Adonai, ukaone uzima, ukaone kukumbukwa, ukaone kutendewa. Na ruhusu neema hiyo ikanyage nyumba yako, ikanyage familia yako, ikanyage watoto wako. Na ruhusu neema hiyo ishikilie ndoa yako, na ruhusu neema hiyo ishikilie huduma yako. Imandakata yababoa imandaraba, Mungu wa haki akanene mema katika jina la Yesu.